Ya Al Rahma. Leo tena karibuni katika dakika zetu chache hizi za kuelimishana kuhusu afya ya jamii. Leo hii tutazungumzia tatizo au nadharia moja ambayo ipo kwenye jamii na pia tunakutana nayo hospitali, hasa hasa inayohusu ugonjwa au maradhi ya malaria. Kwenye jamii kumekuwa na nadharia na wagonjwa wamekuwa na nadharia kwamba wanapokuja hospitali, hasa hasa hospitali hizi kubwa, na wakati wenyewe wanajihisi wana malaria, hospitali zinawapima na kuwaambia kwamba hawana malaria. Lakini pia wagonjwa hao hao au jamii hiyo hiyo imekuwa na nadharia kwamba uwezekano wa kukutwa na malaria ni mkubwa zaidi kwenye vituo vidogo kuliko kwenye vituo vikubwa. Au kwa lugha nyingine, mgonjwa anaweza akaja akakuelezea kwamba nimepima malaria kwenye kituo fulani na nimekutikana ninayo, lakini nimekwenda kwenye kituo cha pili nimekutikana malaria hiyo hiyo sina. Kwa leo kidogo tutajaribu kuweka sawa hali kama hii ili kufahamishana zaidi nini huwa kinatokezea. Nadharia ya kwanza au tuite misconception ya kwanza ni kwamba kila ninapohisi homa au kila mgonjwa anapokuwa na homa basi ana maradhi ya malaria. Sasa hii kwanza tuweke sawa. Homa ni dalili tu ya kwamba kuna tatizo kwenye mwili, kuna maambukizi au kuna infection kwenye mwili. Inawezekana ikawa kwa sababu ya malaria, inawezekana ikawa kwa sababu ya infection nyingine yoyote, inawezekana ikawa kwa sababu ya virusi, inawezekana ikawa kwa sababu ya bakteria. Mwili kuwa na homa ni dalili tu kwamba mwili umegundua kwamba kuna vimelea vimeingia kwenye mwili, na kwa maana hiyo mwili unachukua jitihada za kupigana na vimelea hivyo ili kuzuia visisambae zaidi. Kuwa na homa haimaanishi kwamba mtu ana maradhi fulani. Kuwa na homa haimaanishi kwamba mtu ana malaria. Kuwa na homa haimaanishi kwamba mtu ana pneumonia. Kuwa na homa haimaanishi kwamba mtu ana UTI. Maradhi mbalimbali yanakuja na homa. Kwa panapokuwepo na homa ni kwamba tu kuna infection. Sio lazima homa hiyo iwe malaria. Misconception ya pili au nadharia ya pili ni kwamba mgonjwa anapokuwa na kuumwa na kichwa, kutapika, kuumwa na misuli na viungo ni malaria. Malaria ni miongoni mwa maradhi ambayo hayana dalili maalumu sana. Hakuna specific symptoms kwamba hizi ndio dalili za malaria. Dalili za malaria zinaingiliana na maradhi mengine tofauti. Mgonjwa mwenye malaria anaweza kuumwa na mwili, anaweza kuumwa na viungo, anaweza kuumwa na kichwa na kupata homa. Lakini pia mgonjwa mwenye mafua anaweza kuumwa na mwili na viungo na pia kupata homa. Kwa dalili hizi kuingiliana ni kitu cha kawaida kwenye matatizo au kwenye mwili. Maradhi fulani kuwa na dalili zinazofanana na maradhi ya aina nyingine ni jambo la kawaida kabisa kwenye afya. Kwa kuhisi dalili fulani, kuumwa na kichwa, kuumwa na misuli, kuumwa na viungo, haimaanishi kwamba ndio mgonjwa lazima awe na malaria. Mgonjwa anaweza kuwa na vitu hivyo na pia akawa na maradhi tofauti. Lakini pia kuna dalili zinazokuja baadaye. Kwa mfano, kuna maradhi tunaita post-viral fatigue syndrome. Ni kwamba mgonjwa alikwisha pata tatizo zamani linalohusiana na virusi. Kwenye uponaji wake, wakati yuko kwenye process ya kupona, hivi virusi tayari vimeshakuwa controlled kwenye mwili, mwili umeshavizuia visisambae zaidi. Kwenye uponaji wake, basi huweza pia kupata dalili kama hizo. Kwa mgonjwa pia anaweza kupata dalili nyingine wakati anapopona, wakati anaporecover, wala sio ule wakati akiwa kwenye infection. Kwa kuwa na dalili kama kuumwa kwa misuli, kuumwa kwa viungo, kuumwa na kichwa, kutapika, tunarudi vile vile kwamba sio lazima iwe ni dalili, iwe ni malaria, au sio kila homa ni malaria. Mgonjwa anaweza akawa na homa, akawa na hizi dalili na kikawa ni kitu chengine tofauti. Misconception ya tatu ni kwamba ninahisi dalili zote na nimekwenda kituo fulani, nimepima, nimeonekana malaria ninayo, lakini nimekuja kituo cha pili, nimepima, nimeonekana malaria sina.
Hili kidogo lina utata fulani. Kusema kwamba kituo fulani nilipimwa nikakuta malaria ninayo na kituo fulani nikapimwa nilikuta malaria sina, kuna vitu kidogo kwanza inabidi tuviweke sawa. Kitu cha kwanza ni ile ithibati kwamba kweli mgonjwa alipimwa huko na akakutikana malaria anayo. Ithibati hii inatakiwa iwe ya kimaandishi zaidi kuliko ya maneno, kuliko ya kauli ya mdomo, kwamba kuja tu kusema kwamba mimi nilipima nikakutikana nayo malaria. Mgonjwa anapokuja na cheti cha maabara kinachothibitisha kwamba alipimwa akakutikana na malaria kwenye kituo fulani, inakuwa ni rahisi kuthibitisha hilo kuliko kwa kauli ya mdomo peke yake. Lakini kitu cha pili pia inategemea ni aina gani ya kipimo kilichotumika. Kuna malaria inaweza kupimwa kwa kutumia microscope na malaria inaweza kupimwa kwa kutumia kipimo cha haraka cha rapid test. Kwenye rapid test tunapima malaria ama kwa kutumia antibody au kwa kutumia antigen. Antibody ni zile protein ambazo mwili unazozalisha wakati mgonjwa au wakati mtu anapokuwa na maradhi fulani. Kwa mwili unazalisha protein nyingine kama kumbukumbu au kwa ajili ya kupigana na yale maradhi. Hizi tunaziita antibody. Sasa antibody zina tabia au zina tatizo ya cross reactivity, kwamba antibody ya maradhi fulani inaweza pia ikareact kwenye kipimo cha antibody cha maradhi fulani. Unapompima mgonjwa antibody za typhoid mfano au za malaria kuwa positive, sio lazima kwamba ndio anayo malaria au anayo typhoid. Inawezekana ikawa zime cross react, kwamba ni kipimo kile kile kimesoma antibody za kitu fulani, ambalo ni jambo la kawaida kwa sababu zote ni protein. Lakini pia inawezekana kwamba antibody hizo sio za wakati huo, ni kwamba mgonjwa tu alishawahi kuwa na hayo maradhi zamani. Kwa unapotumia kipimo cha antibody kikiwa positive, haimaanishi kwamba ndo mgonjwa anayo maradhi. Inawezekana moja ikawa ni cross reactivity, kwamba kipimo hicho, kwamba hizo antibody za maradhi fulani zina muundo unaofanana na maradhi mengine. Kwa hiyo kilipotoka kwenye kipimo, kile kipimo kimeweza kudetect au kimeweza kugundua maradhi hayo. Lakini pia antibody zinaweza kubaki kwenye mwili hata baada ya mtu kupona. Kwa hiyo mgonjwa anapokuja na homa, zikapimwa antibody zile za malaria zikaonekana positive, hazimaanishi kwamba ndo mgonjwa anayo malaria kwa temu hiyo. Mgonjwa anaweza akawa kwamba alishawahi kuwa na malaria zamani na ameshapona kabisa, lakini zile antibody zimo kwenye mwili. Na kama kipimo kilichotumika ni cha antigen, kwamba zile antigen ni zile particle, zile molecule, vile vinasaba vya mdudu ambavyo anapoingia ndani ya mwili ameviweka mule. Inapopimwa ile ikaonekana kwamba ipo positive, ambayo antigen ikiwa positive, kuna uwezekano mkubwa kwamba ndiyo mtu anayo matatizo hayo. Lakini kwenye upande wa malaria, kama ilivyo kwenye maradhi mengine, tuna vipimo ambavyo ni tunaita gold standard, au tuna kipimo ambacho ndiyo halisia, ndicho kinachotakiwa zaidi kwa kuhakikisha maradhi fulani. Na kwenye malaria gold standard ni microscope. Kwa hiyo inapotumika kipimo kile cha antigen, mgonjwa amechukuliwa damu kwa kipimo cha antigen, sio kile cha antibody, kwa kipimo cha antigen, na kikawa kimesema maradhi hayo anayo, bado mtaalamu wa maabara atatakiwa kuhakikisha matokeo hayo kwenda kwenye microscope. Kwa microscope itakapokuwa positive au negative, sasa hapo ndo tutaweza kuamua kwamba maradhi haya ni positive au maradhi haya ni negative. Kwa leo tutaishia hapa na tunakumbushana kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya Al Rahma Hospital ili kuweza kupata manufaa zaidi. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.